Nchi yangu nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakubeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey, naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nita
Mzalendo wa Nyika Tangani, Mwadila Baba, Iminza, Tualigani wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Cheichei, Amang'ana, Habari Afrika. Kiasili nyika na Afrika, naitwa Saragata. Mimi ni mzalendo kutoka ardhi ya Tanzania, natokea Afrika. Ukweli ni kwamba pahala kwangu sio pabaya, sio peusi, japo ni kweli pana dhiki na ukungu katika eneo la maarifa, lakini bado ni ardhi iliyotukuka. Afrika ni nyumbani, kwa sababu Afrika ni nyumbani daima. Ni wazi ya kwamba Afrika hakuna matata. Naam, namaanisha kweli hakuna matata popote pale. Matata hayo sio juu ya vita iliyomo ndani mwa bara langu katika baadhi ya mataifa ya Afrika, ama njaa au upungufu wa mahitaji na kadhalika. Namaanisha hakuna matata nafsini mwa Waafrika. Mashariki ndio ua la uzao wangu. Natokea juu ya nyika Tangani. Natokea alipo maghala ya kuhifadhia njaa katikati ya wakulima weredi. Natokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natokea ardhi iliyotubeba panya wengi tunaoshindwa kulichimba shimo. Natokea panapodharauliwa kwa sababu ya uchochezi wa dharau kutoka kwa wapinzani wasioamini ukweli wa kile kinachofanywa na serikali kuu. Na kusii kuwa mzalendo. Asante Mungu kwa kuniumba Mtanzania. Umetutolea unyonge, ukatupa uimara, ndio maana hata uhuru wetu tuliupata bila kumwaga damu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu katika tanuru lako la kupika viongozi wetu umewashibisha nidhamu, hofu ya kuogopa wewe, umewapa huruma na weledi kwa kutuongoza sisi. Pia umewapa roho ya kusamehe. Tutaendelea kuwaheshimu na kuwalinda viongozi wetu, maana bila kufanya hivyo ni sawa na kumeza tatu mara moja kwa kugeuza kutoka moja mara tatu. Alo, mkumbushe aliyesinzia kuwa mwelekeo ni muhimu zaidi kuliko kasi. Mimi ni mzalendo.
Uzalendo ni hisia ya ndani ya upendo ya kujifungamanisha na jambo lako. Sisi ni vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatakiwa tuipende, tuilinde na kuitunza na kujifungamanisha na nchi yetu. Ndio tutakuwa sisi ni wazalendo. Sisi mnanielewa vizuri? Na ukiwa uzalendo tangu kijana, basi katika maisha yako ya makuzi ya kimo na maadili unaweza ukawa kiongozi mzuri sana. Na kipindi unasoma uzalendo, uwe mzalendo mzuri, lazima uwe umebeba chembe chembe za demokrasia. Na hapa ndipo tunapaswa kujua kuwa kwa kuwa sisi ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayoheshimu na kuzingatia misingi ya utu na udugu, uhuru, kujitegemea, haki, usawa, amani na utulivu, umoja na mshikamano katika nyanja zote za maisha. Na kwa kuwa tunaamini kuwa misingi hiyo inaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye mfumo wa demokrasia na misingi ya utawala bora, ambayo serikali yake inasimamiwa na bunge lenye wabunge waliochaguliwa na wanaowakilisha wananchi, na mahakama huru inayozingatia misingi ya utoaji haki na kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinalindwa na kudumishwa, na kwamba uhuru wa wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu.
We, hii picha ya huyu Dalmas imefikaje hapa? Eh? Hadija, hiki chumba anaishi mwanamke hiki. Hiki chumba anaishi mtu na mke wake na wajua vizuri. Hii nyumba kubwa ni nyumba ambayo anaishi baba mwenye nyumba. Humu niko baba la baba aka Simba. Huyu mjinga inaonekana dhahiri kwamba ametoka humu ndani. Na wewe mwanamke umefanya ujinga na umefikia tu unaamua kunidhalilisha mimi kutembea na mwanaume mwingine nyumbani kwangu. Kwangu. Mmefanya, mmefurahi, mmeenjoy. Mbwa wewe. Imefikaje mlangoni hapa? Na huyu kijana nishasikia yote kuhusiana na wewe. Kwani ingia ndani. Ingia ndani. Huo mbwa wewe. Ingia. Utoke hapa. Nakwambia hivi, huu moto ameuwasha. Baba mimi nakwambia hivi, huu moto hakuna wa kuuzima mbwa wewe. Nikuta muondoka hapa. Nakuja kumalizana na wewe. Sasa kwa mapenzi nilionayo kwako, sikupi talaka. Nakupiga na kupiga na kufungia ndani. Mshenzi wewe. Ukiona mke wangu mimi.
Hapa tunapata neno demokrasia. Demokrasia ni ule mpanuko wa uhuru wa kila mtu kufanya kile ambacho moyo wake unatamani, ili mradi tu asivunje sheria za nchi. Sasa hivi nchi yetu na taifa letu tunaenda kwenye uchaguzi. Ndio maana viongozi wamekuwa wakikesha wakisema kila raia achague kiongozi anayemtaka yeye. Na kwa kuwa tunatambua umuhimu wa kutunza mali za mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuhimiza matumizi bora na endelevu ya rasilimali na maliasili zetu, pamoja na kulinda na kuhifadhi mazingira yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Tukiwa wazalendo na tukaielewa vizuri demokrasia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na jopo lake lote la viongozi ambao wapo na wengine wameishapita walilinda rasilimali zetu. Ndio maana sisi vijana wa rika hili tumeweza kuzikuta hizo rasilimali. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wangeamua na wazee wetu kule wakakata misitu, wakakata miti, leo tusingepata umeme, leo tusingepata huduma za afya, na leo tusingekuwa na mazingira mazuri rafiki ya binadamu kuishi.
Yaani wewe ni wewe. Mnaamua kunichezea mimi, si ndio? Mnaamua kunichezea mimi, si ndio? Wewe mwanamke unaamua kunichezea mimi eh? Huyu baba sasa ni nani mwisho? Jifanya mjanja, mnamchezea mimi picha. Mnamchezea. Wewe. Leo nimekizia mimi, si ndio? Hivi huyu Dalmas anatafuta nini? Hadija! Hadija! Umemchezea kwa kutosha muda mrefu. Sasa ninaanza vita vya majimaji mtaani. Vita vya Mau Mau vimerudi. Hivi Dalmas una nini wewe? Wewe riziki umekuwa beberu kila jike upande. Sasa mwanangu, umegusa pabaya. Nitakutafuna mzima mzima. Wewe nisubiri ndani kikaragosi wewe wa nani mchawi kala pale. Ninaenda kuanzisha mtaani mtaa kwa mtaa. Ng'ombe nyie mnacheza mimi wewe. Au nikurudia nikupiga mara ya mwisho mshauri wewe. Huyu Damas namleta humu ndani na kwa mdogo. Wewe tulia utakubali sio?
Tutakuwa tuzilinde maliasili na rasilimali zetu ili wajukuu zetu na watoto wetu waje wakute vile vitu vipo kama vile ambavyo wazee wetu waliviacha. Na kwa kuwa tunatambua umuhimu na faida za kujenga, kukuza na kuendeleza amani, umoja, ujirani mwema na ushirikiano na mataifa mbalimbali ya Afrika na dunia kwa ujumla. Na kwa kuwa azma ya kujenga umoja wa bara la Afrika inawadhilishwa na muungano na ilivyo Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hapa tunapata neno amani. Ili tupate rasilimali, ili tupate miundombinu mizuri, lazima nchi yetu iwe na amani. Ili tupate afya bora, tupate elimu bora, tupate maisha mazuri, lazima nchi yetu iwe na amani. Na amani inaanza na mimi, wewe pamoja na yule. Wote tukivizingatia hivi, tutaishi kwa matumaini, tutaishi kwa amani na tutakuwa wazalendo wa kweli. Na nchi yetu mpaka leo ndio imeshika tuzo katika bara la Afrika na duniani kuwa ni nchi inayodumisha, inayolinda na kuendeleza amani ya taifa letu. Sijui mmenielewa? Nendeni mkaijenge nchi.
Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu, wala sitokubali.
Oya, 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 oya. Oya. Wewe, wewe, wewe. Ni vipi? Vipi vipi? Shwari. Shwari nini? Eh? Sielewi. Huwezi kunielewa. Leki. Na kuita mara nyingine. Leki. Nisikilize vizuri wewe. Unanisikia? Hakuna cha kwa nini wala kuna nini. Ndugu yangu, kuna kitu ambacho kinasumbua moyo wangu mimi. Sawa? Nimeshinda mchana kutwa ninazunguka kukutafuta wewe au nimpate mdogo wako.
Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu, wala sitokubali wakupeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey. Na naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote wa Tanzania. Tupigane na ufisadi, pigana na ujinga, tupigane na magonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikiwa salama, wananchi wote watakuwa salama. Tupiganie amani ya Tanzania, tupigane kwa ajili ya Tanzania.